Haya, Chigo amesema kwamba yu tayari vizuri kabisa akiwa na mpishi mshiriki Anwar Mkama. Karibuni sana.
Leo tupo kwenye kuku.
Ndio.
Leo tupo na mapaja yetu ya kuku hapa.
Ndio.
Kuna makaroni, kuna nyanya, lakini pia labda nimwachie mpishi mkuu Chigo Pacome Ayub Onana.
Ndio.
Karibu sana Chigo.
Asante, asante. Asante.
Sawa, nashukuru.
Na mwenyekiti, nashukuru kwa kunipa kijiti hiki.
Naam. Karibu.
Asante. Na leo tutaweza kujifunza namna gani ya kuweza kutengeneza au kupika makaroni pamoja na kuku. Aidha, makaroni haya kwanza unaweza ukachanganya na kuku, lakini pili unaweza ukatengeneza kuku kama rosti pembeni. Aidha, kuku huyu unaweza ukamuoka vizuri, ukatia mboga mboga zako, karoti, hoho pamoja na vitunguu, baadaye ukaweka na viungo, baadaye ukaweza kuoka katika oven, lakini baadaye ukishakumaliza hapo unaweza ukaweka pembeni, lakini huku ukawa unaandaa makaroni. Lakini makaroni yako kuna aina mbalimbali jinsi gani ya kuweza kupika. Kwanza utayachemsha, lakini pili unaweza ukatengeneza sosi ya white sauce, ambayo sosi hiyo inaweza ikawa ni ya ngano pamoja na maziwa pamoja na siagi kidogo, alafu kisha ukimaliza hapo ukachukua celery pamoja na leeks katika sufuria yako, ukaweka siagi kidogo, ukaweka leeks pamoja na vitunguu swaumu ambavyo uliweza kuvichopuchopu, aidha ulivyoweza kuvisaga, lakini baadaye ndipo utaweza kuchukua ile stoko ambayo uliweza kubeki wale kuku ukachanganya ndani yake, alafu kisha ukachukua ile white sauce yako ambayo ulioitengeneza vizuri ukaja kuchanganya ndani yake. Lakini kama hivyo utakuwa hautaweza kuandaa hivyo, basi unaweza ukachukua nyanya kisha ukachemsha makaroni, lakini ukaandaa nyanya zako ukaweka mafuta kidogo, na kuna aina mafuta unaweza ukatumia mafuta ya mawese, aidha mafuta haya ya kawaida ni ya kula, lakini kama utaweza kutumia kimoja wapo, basi utaweka pamoja na kitunguu saumu. Utachukua nyanya ambazo uliweza kuzisaga pamoja na nyanya ya kopo, lakini baadaye utakuja kuweka soya kidogo pamoja na chumvi, lakini vile vile unaweza ukachukua kipande cha ndimu kidogo ukawa umechanganya ndani yake, alafu kisha ukaja kuchukua makaroni ukachanganya. Lakini kama utaweza kuwa na chizi, basi unaweza ukakwangua ile chizi kidogo ukaja kuchanganya ndani yake katika yale makaroni. Lakini huku tayari umeshaweza kumwandaa kuku wako ambao pembeni akawa akiwa yuko tayari, alafu baadaye ndipo unaweza kuweka mezani na kuanza kula hayo makaroni pamoja na kuku pembeni.